Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Spoti Leo? Asante sana kwa ambaye ulishakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu unabofya alama cha kengele, unakuwa muungana na sisi kiroho safi kabisa. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2020 itaendelea kutimua vumbi kwa michezo kadhaa kushuka dimbani. Kumbuka Ligi Kuu Tanzania Bara iliweza kusimamishwa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona, na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ndio walikuwa wanashikilia usukani wakiwa wanaongoza ligi kwa jumla ya pointi 71, wakiwa wameshuka dimbani mara 28, wakiwa wamesalia na michezo 10, wakati klabu ya Yanga Sport Club wenyewe wanashika nafasi ya tatu kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 51, michezo 27, wakiwa wamesalia na jumla ya pointi, wakiwa wamesalia na jumla ya michezo 10, wakati Azam FC wenyewe wako nafasi ya pili pointi 54, wakiwa wameachana na pointi 3 na klabu ya Da Young Africa. Sasa kwa siku ya leo ni bodi ya ligi imeweza kutangaza ile ratiba rasmi ambapo michezo hiyo itakuwa inatimua vumbi Juni 13, ambapo mechi za ufunguzi zitakuwa ni viporo vilivyobaki kabla ya janga la virusi vya corona. Kumbuka janga hili la corona liliweza kusababisha madhara makubwa katika soka, ambapo tunaona baadhi ya nchi mbalimbali zimeweza kutangaza mabingwa kama Ligi Kuu Faransa, ambapo klabu ya PSG waliweza kutoa kombe hilo, wakati majirani zetu nchini Kenya klabu ya Gor Mahia waliweza kutangazwa mabingwa wa ligi hiyo. Lakini pande za Kongo pale klabu ya TP Mazembe pia waliweza kuambiwa kwamba hao ndo mabingwa wa ligi hiyo pia. Lakini kwa ligi ya Bundesliga nayo iliendelea kutimua vumbi, lakini upande wa Ligi Kuu pendwa kabisa ya Uingereza inatarajiwa kuweza kutimua vumbi tarehe 17 ya mwezi wa 6 mwaka 2020. Sasa lakini ratiba yetu imeweza kutolewa na klabu ya Mwadui FC, watakuwa wanafungua dimba dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utakuwa unapigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Kambarage, wakati Coastal Union wagosi wa Kikaya wakiwa wanatokea pale maeneo ya Tanga watakuwa wanakaribisha Namungo FC kutokea maeneo ya Lindi, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga. Tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2020, Mnyama Simba atakuwa anawakaribisha Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa, mchezo ambao utakuwa unapigwa tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka 2020, huku Azam FC wanalambalamba akiwa wanashika nafasi ya pili watakuwa wanakaribisha Mbao FC, ambao mchezo huu unatarajiwa kupigwa katika uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 kamili usiku. Tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020, klabu ya JKT Tanzania watakuwa wanakaribisha klabu ya Young Africans. Hapa nazungumzia Yanga Sport Club wenye wakiita timu ya wananchi, mchezo ambao utakuwa unapigwa katika dimba la Jamhuri siku ya tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2020 majira ya saa 10 kamili jioni. Na hii ndo ratiba ambayo imetolewa na bodi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ambapo ni ratiba za kukamilisha msimu wa 2019 2020. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliosikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unanitumia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ambaye style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Na hii ni Spoti Leo. Bye bye.